Kanisa ndio wale walioshwa dhambi, si kwa maji bali kwa damu. Ni kitambo kifupi, Bwana atarejea kuchukua kanisa. Kanisa ndio wale walioshwa dhambi, si kwa maji bali kwa damu. Kanisa simama, Bwana Yesu yu karibu, yuaja kumlipa kila mtu ujira. Kanisa simama, Bwana Yesu yu karibu, yuaja kumlipa kila mtu ujira. Kurudi kwake Yesu itakuwa furaha kwao wenye subira, itakuwa huzuni kwa wasioamini kwa hukumu ya Bwana. Kurudi kwake Yesu itakuwa furaha kwao wenye subira, itakuwa huzuni kwa wasioamini kwa hukumu ya Bwana. Pamoja. Kanisa simama, Bwana Yesu yu karibu, yuaja kumlipa kila mtu ujira. Kanisa simama, Bwana Yesu yu karibu, yuaja kumlipa kila mtu ujira. Na ujira wa Bwana kwa walio na haki ni uzima milele. Na wewe mama yangu, tumika kwake Yesu upokee ujira. Na ujira wa Bwana kwa walio na haki ni uzima milele. Na wewe baba yangu, mwamini Bwana Yesu upokee ujira. Kanisa simama, Bwana Yesu yu karibu, yuaja kumlipa kila mtu ujira. Kanisa simama, nisaidie kwa makofi basi. Bwana Yesu yu karibu, yuaja, yuaja kumlipa kila mtu, kila mtu ujira. Mama yangu kanisa simama, Bwana Yesu yu karibu kumlipa mlipa kila mtu, kila mtu ujira. Jamani, tumeacha vitanda kwa sababu tunajua ujira upo.
Kwani kama ujira haupo, mimi nimekuja hapa kufanya nini? Si ningekaa nyumbani kwangu, ningelalia ile 5 kwa 6 niliyoiacha. Ujira upo. Kwa hiyo tujipe moyo, songa mbele mama. Haleluya. Mungu awabariki.
Amina. Haleluya. Makofi kwa mama jamani. Amina. Kuna mwimbaji yoyote? Amina. Leo aisee tunahudumiwa kwa kipekee. Amina, karibu.
Nafanya mazoezi ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba unisaidie. Ndio maana nilikuwa naumiza shingo kugeuka nyuma, naona kama katibu alivyosema, katibu huko peke yako baba. Na mimi nilikuwa nageuka nyuma naona nazomewa. Lakini acha tumtumikie Mungu. Mungu haangalii wengi. Yaani amesema uamsho uje na wengi. Na mimi nimekubali kupeleka uamsho Mwela Mission Center. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naipenda WWK. Bwana Yesu asifiwe. Nina wimbo wa wanawake, lakini naomba tusaidiane sasa. Nitakaposema wamama, unasema wamama ni jeshi kubwa. Tukiwa na Yesu, tukiwa na Yesu tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hai, makofi. Pa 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 pa. Hakuna kulia mama, hakuna kuhuzunika. Wewe ni wa thamani mama mbele zake Mungu Baba. Hakuna kulia mama, hakuna kuhuzunika. Wewe ni wa thamani mama mbele zake Mungu Baba. Wamama, wamama ni jeshi kubwa. Tukiwa na Yesu, na Yesu tunaweza. Wamama, wamama ni jeshi kubwa. Tukiwa na Yesu, na Yesu. Hey, wamama hao, wamama ni jeshi kubwa. Tukiwa na Yesu, Yesu tunaweza. Makofi. Pa, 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 pa. Mungu ametuamini, Mungu amekukubali. Wewe ni wa thamani mama mbele zake Mungu Baba. Mungu amekuamini, Mungu amekukubali. Wewe ni wa thamani mama mbele zake Mungu Baba. Wamama, wamama ni jeshi kubwa. Tukiwa na Yesu, na Yesu tunaweza. Wamama, wamama ni jeshi kubwa. Tukiwa na Yesu. Hey, wamama hao, ma ni jeshi kubwa. Tukiwa na Yesu. Makofi. Pa, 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 pa. Mungu ametuamini, tuna nguvu za kufanya. Wewe ni wa thamani mama mbele zake Mungu Baba. Mungu ametuamini, tuna nguvu za kufanya. Wewe ni wa thamani mama mbele zake Mungu Baba. Wamama ni jeshi kubwa, tukiwa na Yesu. Hey, wamama hao. Tukiwa na hey, wamama. Sijaona bado wamama jeshi kubwa. Sijaona bado. Tukiwa na Yesu. Hey, wamama hao. Tukiwa na Yesu. Hey, wamama. Tukiwa na Yesu. Hey, wamama hao. Haleluya. Tukiwa na Yesu tunaweza. Mungu awabariki.
Amina. Barikiwe sana mama jamani. Makofi kwa mama yetu. Amina, inapendeza kwa kweli. Wamama ni jeshi kubwa. Haleluya. Haleluya. Amina. Basi tunaendelea kuwakaribisha tena kama kuna mtu ambaye ana wimbo binafsi au kwaya. Karibuni. Amina, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Amen, nitaimba.
Za mtu mmoja, Stefano shujaa, tetea imani. Sikia habari za mtu mmoja, Stefano shujaa, tetea imani kwa kumpenda Mungu hata akauawa kwa mawe. Sikia habari za mtu mmoja, Stefano shujaa, tetea imani. Sikia habari za mtu mmoja, Stefano shujaa, tetea imani kwa kumpenda Mungu hata akauawa kwa mawe. Injili ya Mwokozi kwa kanisa la kwanza ilianza kwa vitisho na minyanyaso mingi, wengi waliuawa hata kuchomwa moto, lakini walizidi kumtangaza Yesu. Injili ya Mwokozi kwa kanisa la kwanza ilianza kwa vitisho na minyanyaso mingi, wengi waliuawa hata kuchomwa moto, lakini walizidi kumtangaza Yesu. Haleluya, haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Na wewe mwenzangu uliyeokoka, jipime mwenyewe ulivyosimama. Na wewe mwenzangu uliyeokoka, jipime mwenyewe ulivyosimama. Pengine ni legelege, hey, pengine ni legelege kiroho. Na wewe mwenzangu uliyeokoka, jipime mwenyewe ulivyosimama. Na wewe mwenzangu uliyeokoka, jipime mwenyewe ulivyosimama. Pengine ni legelege, hey, pengine ni legelege kiroho. Ewe wako pasipoga uwe wewe mteule, wewe uwe imara, tetea wokovu wako pasipoga. Jehova anapendezwa na mashujaa. Amen. Amina. Amina. Mungu wetu anapendezwa na mashujaa. Haleluya. Tutangaze wokovu bila woga. Amen.
Amina, makofi kwake tafadhali. Haleluya. Ah, na wenyeji wamo Bwana. Haleluya. Inapendeza jamani. Amina, Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tuko na wachungaji hapa. Alafu wachungaji pia wao wanaimba. Pamoja na kwamba ni ya kwetu, lakini kama yuko baba mmoja jasiri kusimama mbele ya wanawake kama hawa, kama Baraka alivyosimama akamwambia Debora, twende na mimi.
Ambaye anasema nitakwenda na nyinyi, basi aje na yeye atuimbie hata kama ni akapela, tutajisikia vizuri sana. Maana wasijione wanyonge, unajua tuko wengi eh? Wasije wakasema yani wale wamama hata sio wakarimu. Jamani, tunawapenda wachungaji wetu, ni baba zetu. Haleluya! Makofi kwa wachungaji wetu, makofi kwa wachungaji wetu. Amina, tunawakaribisha. Hata kama tu ni pambio, basi njoo onyeshe ujasiri kwamba na wababa tumo. Asante baba.
Haleluya. Amen. Mimi nitakwenda kuimba Mimi ni mgeni, dunia napita, najitafutia mambo ya mbinguni. Kama unaufahamu, tunaweza tukashiriki wote pamoja. Naomba tusimame. Mimi ni mgeni, dunia napita, najitafutia mali ya mbinguni. Malaika wananiita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena. Bwana wangu Yesu urafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni, sasa hii ndiyo nchi yangu tena. Yesu alikwenda mbinguni kwa Baba, nitamwamkia kwa mkono wangu, na nisubiri nifike langoni. Sasa hii siyo nchi yangu tena. Bwana wangu Yesu rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena. Tutakuwa hai, tutakuwa hai milele kwa Bwana, waliotakaswa wafurahi, wamsifu Mungu. Amin. Haleluya. Sasa hii siyo nchi yangu tena. Tutakuwa hai, kuwa hai milele kwa Bwana, watakaswa huko wafurahi, wamsifu Mungu. Amin. Sasa hii siyo nchi yangu tena. Bwana wangu Yesu urafiki mwema, nisipofika juu fanyeje Bwana? Wali kawana nita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena. Bwana wangu Yesu urafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Amen, amen, amen. Karibu.
Barikiwe sana baba. Amina. Mungu akubariki sana. Makofi kwake tena jamani, makofi tena kwake. Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Huo wimbo yani amenikumbusha mbali nikiwa mdogo. Alafu kuna mchungaji mmoja alikuwa kila akipanda madhabahuni kuhubiri anaanza na huo wimbo, kama ni mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiutafakari yani unaona kabisa ndani yake kuna ujumbe. Haleluya, haleluya, amina. Mungu awabariki sana. Na wakati huu nitaenda kumkaribisha mkurugenzi wetu. Unataka kuimba? Okay, karibu. Amina. Karibuni sana waimbaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba niwaalike wanawake wote ambao ni jeshi kubwa tusogee hapa tusaidiane. Sio wimbo mgumu, tutaimba kwa pamoja. Karibuni. Wale wote ambao ni jeshi kubwa, karibuni. Amina. Jeshi kubwa, karibuni. Amina. Kama umekaa wewe manake sio jeshi kubwa, tuwapigie jeshi kubwa makofi. Amen, amen, amen.
Amina. Mungu wetu ni mwema, yeye ndo ambaye anatuwezesha. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni wakati tena mwingine unaompendeza Bwana, tamuinua mkurugenzi wetu, yeye aweze kuendelea na vipindi ambavyo viko mbele yetu, na Mungu awabariki sana wanawake pamoja na wachungaji wetu wazuri waliotukumbuka mahali hapa. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Haleluya. Amina. Karibu mkurugenzi aweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi. Moyo wangu umejaa furaha nyingi na shukrani nyingi sana mbele za Mungu kwa kuwa amekuwa na sisi toka siku ya kwanza mpaka leo tunapomaliza kongamano letu. Tumemwona Bwana mahali hapa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Wanawake tuliweka kambi hapa japo ni kwa uchache, lakini kambi lilikuwa ni zuri. Tumemwona Bwana akitutetea na kutulinda, tumeziona nguvu zake mahali hapa. Kwa hiyo tunawapa taarifa wachungaji wetu kwamba tumekuwa na kambi la baraka sana mahali hapa. Niwashukuru wanawake wote kwa kujitoa kwenu, kwa maombi, kwa michango, kwa kufanikisha jambo hili la kugusa ufalme wa Mungu, la kugusa moyo wa Mungu. Maana tumekuja kumvunia Bwana mavuno mahali hapa. Toka mkutano umeanza, tumeendelea pia kumuona Bwana akiokoa na kufungua walio katika vifungo. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asubuhi tumekuwa na kipindi kizuri kabisa kwa waliochelewa kidogo, tumekuwa na kipindi kizuri cha umisheni. Tumepata fundisho kutoka kwa katibu wetu wa section. Baada ya hapo tulisema kwamba tutakuwa na sadaka kwa ajili ya umisheni. Umisheni kugusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo andaa sadaka yako nzuri kabisa, twende tukamtolee Bwana kwa habari ya umisheni. Wanawake, mwezi huu wa 9 tarehe 17 mpaka tarehe 19 tutakuwa Unguja Pemba kwa ajili ya umisheni. Tutakuwa na mkurugenzi wetu mkuu Mama Faraja Hamuli, ambao tutaelekea huko Unguja Pemba kwa habari ya umisheni katika huduma zetu na makanisa yetu yaliyoko huko ya umisheni. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako, toa sadaka nzuri kwa ajili ya kazi hiyo ya umisheni. Bwana Yesu asifiwe. Basi andaa sadaka yako. Nitakaribisha wimbo mmoja kama kuna mtu mwimbaji hapo wakati tunatoa sadaka hii ya umisheni. Tunaomba utupe wimbo wakati tunaendelea kutoa sadaka.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tutamsifu Mungu kwa pambio. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Anasumbukia maisha yako, anasumbukia na ndoa yako, anasumbukia watoto wako, anasumbukia uzima wetu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Baba, katika jina la Yesu ninasogeza matoleo haya ya umisheni mbele zako, maana hakika umisheni ni moyo wako ambao Bwana unatamani dunia yote ikujue wewe. Bwana, wabariki watu hawa, wakauone uweza, wakazione na nguvu zako zikipata kuonekana Bwana, zikitembea kupitia sadaka hii. Na sadaka hii Bwana ikawe kumbukumbu machoni pako, zidi ya afya zao, zidi ya watoto wao, zidi ya ndoa zao, zidi ya uchumi wao. Bwana, wakakuone ukidhihirika, wakiuona mkono wako ukitembea, ukigusa na kuponya, ukigusa na kutengeneza, ukigusa na kuimarisha kwa namna yako ya ajabu. Bwana, ukapate kujitukuza. Bwana, ukapate kujiadhimisha peke yako, maana hakika wewe ndiye uliyetenda kupitia sadaka hii. Mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa sababu unakwenda kutenda, tunakushukuru kwa sababu unakwenda kufanya. Pokea utukufu na sifa, pokea sadaka zetu mbele zako, zikawe manukato machoni pako, e Mfalme. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini na kushukuru pia. Amen. Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Awali nilitangulia kusema nasikia sana furaha kuwa mahali hapa, nasikia kubarikiwa mahali hapa. Toka asubuhi nilikuwepo kama sipo. Maana kama mwanadamu hatukosi changamoto za hapa na pale, lakini Bwana anatutetea, Bwana anatuisha, Bwana anatutia nguvu. Namshangaa Bwana kwa kweli amenitendea. Yaani moyoni mwangu nimejaa furaha nyingi sana. Yaani natoa kama kaushuhuda. Nilikuwa na jambo limenitinga sana. Nilikuwa namwambia makamu wangu asubuhi. Nikamwambia yani unaweza ukaenda hospitali ukapimwa alafu daktari akakuuliza, hivi umekuja na nani? Alafu ukamwambia niko peke yangu. Uko peke yako kwa hali hii, mbona kama unaumwa sana? Kwa hali hii akaniambia makamu, akaniambia kwani mkurugenzi una pressure? Nikamwambia hapana, sina pressure, ila tu ni mambo. Yaani ukimuona mtu anatembea tu unamuona tu hivi ukajua labda mambo yake yamenyooka, kumbe na yeye kuna milima anapita. Haleluya. Lakini Bwana ametenda, Bwana amenifanyia, nimeuona muujiza mahali hapa. Haleluya. Lakini Bwana akafanya. Amina. Kwa mpaka hapa namtukuza Bwana, moyo wangu umejaa furaha nyingi sana na shukrani nyingi sana mbele za Mungu. Mungu akubariki mwanamke kwa kuniombea. Mungu akubariki wewe kwa kunipenda. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana kwa sababu tunajua mnatuombea. Mungu mkumbuke mkurugenzi na Bwana anasikia anafanya. Amina. Basi wakati huu tutaenda na ratiba yetu. Makamu mwangalizi wetu Mchungaji Romano, katibu wa section na mtunza hazina wetu wa section, wachungaji wote na washirika wote wanawake, itifaki ikiwa imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Na tunawakaribisha sana wachungaji wetu katika hitimisho la kongamano letu hili la wanawake. Tumekuwa mahali hapa kwa siku tatu, tumemwona Bwana kama nilivyotangulia kusema ametuhudumia. Tumekuwa na mchungaji wetu mwenyeji, mchungaji wetu Otieno, kwa kweli anampenda Bwana pamoja na mama. Wametusapoti, wamekuwa pamoja na sisi bega kwa bega, wametutia moyo, tumeishi hapa vizuri. Yaani Mungu awabariki sana mchungaji pamoja na mama mchungaji na washirika wote wa mahali hapa. Mchungaji wetu makamu mwangalizi, tunayo kamati nzuri ya idara hii. Ukiniona mimi mkurugenzi, ninao watu wangu wengine ambao Bwana amenipa kufanya kazi pamoja nao. Nitaomba Karibishe makamu wetu mkurugenzi, katibu, mtunza hazina pamoja na mama yetu mshauri. Karibuni hapa mbele, pia mtaweza kusalimia kanisa. Karibuni kamati ya section. Shangilie Bwana Yesu wakati wanakuja. Mchungaji wetu makamu mwangalizi, hii ndio kamati yetu ya section WWK, wanawake ambao tunamtumikia Mungu katika idara yetu hii ngazi ya section. Tunaye makamu, mimi binafsi kwa jina langu ninaitwa Penina Masanja Malebo, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninasali kanisa la TAG Dege. Mchungaji wangu kiongozi Laurent Semindo. Karibu makamu mkurugenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Latifa Alidi Chorobi, Muislamu aliyeokoka. Nampenda Yesu. Kwa neema ya Mungu ni makamu mkurugenzi kwa kipindi hiki. Nawapenda wanawake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Pendo Haruni Mbaigwa, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa neema ya Mungu nimefanikiwa kuwa katibu wa section hii ya Geza Magharibi, na Mungu anisaidie, kwa akili zangu sitoweza. Mungu awabariki sana. Natokea TAG KGC. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina langu naitwa Margaret Mariwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa pia kuwa mhazini wa section. Natokea pale kanisa la Eden Garden, mchungaji wangu ni Martha Minja. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi kwa majina yangu, kwa jina lililoandikwa mbinguni ninaitwa Sifa Wile. Lakini kwa jina la hapa duniani unaweza ukaniita Mama Wile au Mama Mwangalizi, hayo ni majina ya hapa duniani. Lakini nikiitwa kule kwa baba, baba atasema Sifa, hiyo ndio jina ambalo linajulikana mbinguni. Amina. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo Bwana ametupa kuwepo mahali hapa katika siku tatu hizi. Tunaweza tukasema kwetu ni siku za upendeleo. Ni za upendeleo kwa sababu kuna wengine hawakuweza kuipata nafasi hii. Sasa ukiwauliza kwamba ni kwa nini, unaweza kukuta kwamba kila mtu ana changamoto zake. Kwa hiyo sisi kwetu zilikuwa ni siku za upendeleo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametuhudumia tukiwa hapa. Lakini pia namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kuwa chini ya wanawake. Mimi niko chini ya wanawake hawa jamani. Nasema niko chini kwa sababu mimi nafanya tu kazi ya kushauri, wao wanapanga jambo, alafu wanafanya kazi ya kunipigia simu, mama kuna moja mbili hapa, je, imekaa sawa? Kwa hiyo kama kuna cha kuongeza hapo, ninamwambia mkurugenzi hapa labda tuongeze au hapo pako sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kunipa wanawake hawa wazuri, hapo mimi niko chini yao. Kwa hiyo lakini pia tunamshukuru mwangalizi wetu kwamba mwangalizi hajatuacha, amekuwa anatutia moyo, na ndio maana tukiona kwamba idara ya wanawake inaenda, lakini kwa sababu pia mwangalizi na kamati yake wameshikamana pamoja na sisi. Wanasema baba akiwa nyuma yako hakuna jambo ambalo linafeli. Kwa hiyo baba hawa jamani, kwamba wako nyuma yetu kututia moyo, kuhakikisha kwamba idara ya wanawake inasonga mbele. Kwa hiyo tunamshukuru mwangalizi wetu pamoja na kamati yake yote, japokuwa hayupo, na mimi kwamba viongozi wanafahamu, kamati yake wanafahamu changamoto aliyokutana nayo. Kwa hiyo asanteni kwa maombi yenu, asanteni kutuombea, asanteni kututia moyo, asanteni kuungana pamoja na sisi.
na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Asanteni.
Shangilie Bwana kwa kamati nzuri ya section. Mungu awabariki. Basi mkae. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu, ndugu makamu mwangalizi wetu, ni wakati wa taarifa ya idara hii ya WWK. Tutamkaribisha katibu wetu mzuri dada Pendo, atatusomea taarifa. Karibu Pendo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, naitwa Pendo Haruni Mbaigwa. Mungu amenipa neema ya kuwa katibu katika seksheni hii nzuri ya Geza Magharibi. Na wakati huu naenda kusoma taarifa ya utendaji kazi mwaka 2024 na 2025. Imeandaliwa na uongozi wa WWK Geza Magharibi. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania Assemblies of God TAG, Jimbo la Kigamboni, idara ya WWK sehemu ya Geza Ulole Magharibi. Taarifa ya utendaji kazi kwa mwaka 2024 2025 imeandaliwa na uongozi wa WWK Geza Magharibi, imewasilishwa tarehe 6 Septemba 2025. Utangulizi. Ndugu mwangalizi pamoja na kamati yako, wachungaji, wakuu wa idara na washirika wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto ya uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amina. Mungu awabariki sana. Shukrani. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kama idara ya WWK kufikia siku ya leo ambayo ndio hitimisho la kongamano letu la section. Pia tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanya kazi kwa kipindi chote hata kufikia siku ya leo ambayo tunatoa taarifa hii. Pili, nitoe shukrani kwa uongozi mzima wa WWK sehemu kwa kushiriki bega kwa bega katika kuhakikisha maendeleo chanya ya idara na matumaini yetu kuwa tutafika mbali kiutendaji hasa katika kutimiza makusudi ya idara yetu. Kabla ya kutoa taarifa ya utendaji kazi kwa kipindi hiki cha mwaka 2024 na 2025, naomba kutambulisha viongozi wa WWK section kama ifuatavyo. C. Uongozi wa WWK sehemu. Mkurugenzi ni Penina Malebo. Naomba tupungie mkono. Mungu akubariki. Makamu mkurugenzi Latifa Haridi. Naomba tupungie mkono. Mungu akubariki. Mshauri Mchungaji Sifa Wile ambaye ni mama mwangalizi wetu. Mungu akubariki sana. Na katibu ni mimi niliyesimama hapa, Upendo Haruni Mbaigwa. Mwekazina Margaret Mariwa, naomba tupungie mkono. Mungu awabariki. D. Maono ya idara yetu ya WWK. Kuwa na wanawake katika TAG ambayo ni jeshi kubwa la Bwana Yesu, waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu, wenye kasi ya kueneza na kutegemea Injili ambayo maisha yao na jamii yao iliyowazunguka huwa bora kwa mujibu wa kanuni za kibiblia. Tunatembea kwenye maono hayo kwa kuandaa kongamano hili na mikutano ya Injili. Idara ya WWK ni hai na inatenda kazi makanisani kwa kutegemeza nyumba ya mchungaji kila mwezi na kutekeleza mpango kazi wa kanisa. E. Mafanikio kiutendaji kwa mwaka 2024 na 2025. Tunamshukuru Mungu kama idara kutuwezesha katika sikukuu makanisani mwaka 2024. Makanisa matatu tu hayakufanya sikukuu kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao. Mwaka 2025 makanisa yote 14 yaliyosajiliwa kwenye mfumo wa Bezaleli yamefanikiwa kufanya sikukuu vizuri na kutoa 90% ya sadaka za sikukuu Bezaleli. Hivyo kufanya seksheni yetu kufanya vizuri katika eneo hilo la utoaji. Mungu awabariki sana. Mkutano mkuu wa Dodoma. Wanawake 12 kutoka section yetu walifanikiwa kuhudhuria kwenye mkutano mkuu wa WWK uliofanyika Dodoma na kufanikiwa kutoa pesa ya umisheni taifa shilingi 300,000. Tujipongeze jamani. Amina. Ambazo zilichangwa na wanawake makanisani. Tunamshukuru Mungu kwa kiwango hicho. Section yetu ya Geza Magharibi ndiyo iliyoongoza katika seksheni 7 za jimbo la Kigamboni. Amina. Kama idara, ofisi ya WWK section tulifanikiwa kuyatia moyo makanisa mawili. Namba 1, TAG New Hope kanisa kiasi cha shilingi 100,000 kuchangia gharama za kuingiza umeme kanisani. Tujipongeze. 2, Lango la Ushindi, kanisa la Lango la Ushindi kiasi cha shilingi 140,000 kuchangia gharama za kuweka sakafu kanisani. Amina. Pia tuligusa jamii kwa kutembelea hospitali yetu ya wilaya ya Kigamboni na kupeleka mahitaji ambayo uongozi wa hospitali ulipendekeza. Nasi kadri Mungu alivyotuwezesha tulipeleka vifaa vya kufanyia usafi, mahitaji kwa watu wanaochangia damu ambayo ni biskuti na soda, mahitaji ya wodi ya wazazi ambayo ni pampers za watoto na sabuni ya kufulia. Mahitaji haya yote yaligharimu kiasi cha shilingi 500,000. Amina. Mradi wa idara. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tayari tunalo wazo la mradi wa idara, bado tupo kwenye mchakato wa utekelezaji na utekelezaji wake, na tunatazamia mwaka 2026 mradi huu uanze. Hii itatusaidia kimaendeleo na kutimiza maono ya idara ya kutegemea na kueneza Injili. Hayo yote ni kutimiza makusudi ya idara kwa mujibu wa mwongozo wetu wa idara. Changamoto za kiutendaji wa mwaka 2024 na 2025. Kila penye mafanikio huwa pakosi changamoto. Ziko changamoto mbalimbali katika idara, ifuatayo ikiwa ndio changamoto kubwa inayotukabili. Utoaji hafifu wa fungu la 10 la idara 10% ambayo inatakiwa kutumwa Bezaleli kila mwisho wa mwezi. Idara makanisani zina siku moja ya idara ambayo hukutana kila wiki. Sadaka zinatolewa mafungu ya 10, sadaka zinatolewa lakini mafungu ya 10 hayatolewi. Tumefundisha na kukumbusha bila mafanikio. Matokeo mazuri, na hii inapelekea kuua ustawi mzuri wa idara yetu. Mungu atusaidie jamani. Mapendekezo. Tunaomba mchungaji wa kanisa la mahali pamoja kumpa mwenyekiti wa WWK control number ya idara maalum kwa ajili ya fungu la 10. Naomba nirudie. Mapendekezo. Tunaomba mchungaji wa kanisa la mahali pamoja kumpa mwenyekiti wa WWK control number ya idara ya WWK maalum kwa ajili ya kutoa fungu la 10. Hitimisho. Tunamshukuru Mungu katika yote yanayoendelea katika idara yetu. Tunamshukuru mwangalizi pamoja na kamati yako nzuri, mchungaji wetu, wachungaji wetu wote wa section na washirika kwa kutuombea na ushirika wenu mzuri. Mungu awabariki sana. Taarifa hii imeandaliwa na uongozi wa WWK section ya Geza Magharibi na kusomwa kwenu tarehe 6 mwezi wa 9 2025 na katibu wa section WWK. Mungu awabariki sana. Amen.
Amina. Mungu awabariki. Naomba nimkaribishe mkurugenzi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu makamu mwangalizi wetu, hiyo ni taarifa yetu ya idara WWK. Karibu kwa ajili. Shangilie Bwana Yesu anapokuja.
Hebu sasa tuiseme ile kauli yetu mbiu ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tukiwa na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mshangilie Bwana Yesu. Pendwa katibu wa section ya Geza Magharibi, mpendwa mhazini wa section ya Geza Magharibi, wapendwa wachungaji wa section yetu nzuri ya Geza Magharibi, wapendwa mama wachungaji wote mlioko kwenye kambi hili, wapendwa mkurugenzi pamoja na kamati yake, wapendwa wanawake wote wa section ya Geza Magharibi, ninawasalimu katika jina la Yesu. Awali ya yote, niliyesimama hapa ni mchungaji wa kanisa la TAG Kisarawe 2, na pia kwa neema ya Mungu, inasema ni neema ya Mungu, mwaka huu nilikwenda kuchagua viongozi wetu. Sasa Mungu kaninyoshea kidole, nimekuwa makamu mwangalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mke mmoja na watoto watano. Nimesimama mahali hapa kwa niaba ya mwangalizi. Mwangalizi amepata dharura na akaniomba kwamba nije nifunge kongamano hili la wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana wanawake wa section yetu nzuri ya Geza Magharibi. Kwa kweli, kwa niaba ya kanisa la TAG New Hope Christian Center, tunawashukuru sana kwa mchango wenu wa kuingiza umeme. Sasa nina habari njema kwamba mchango wenu umefanya kazi na maombi yenu amefanya kazi. Sasa hivi kuna moto unawaka kwenye kanisa la TAG New Hope Christian Center. Hallelujah. Ni kwa sababu ya maombi ya wanawake. Wanawake mnapoomba makanisa ya TAG section ya Geza Magharibi, basi hayo ndiyo matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla ya kufunga kambi hili zuri, kwa kweli Kila nikimwangalia mwanamke anameremeta, anang'ara. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Jana nimekuja hapa nikawa nafundisha somo la shule, somo la ndoa na familia. Nikaambiwa kwamba tuna maombi ya siku masaa 24. Si ndio? Nikasema hiyo nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakwenda kusoma tu andiko, alafu nitakwenda kuwafungia kambi lenu kwa niaba ya mwangalizi. Tutakwenda kuangalia Yeremia 47 mstari ule wa 7. Mstari ule wa 7. Biblia inasema, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo juu ya Ashkelon na juu ya pwani ndipo alipoyaamuru hayo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo tunakwenda kufunga kambi hili, kongamano hili la wanawake. Naomba ukaseme nasi. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo? Wapendwa, agizo sio la kujitetea. Ukipewa agizo manake unasema sawa fande. Hakuna kusema hapana fande, hakuna. Amina. Amina. Kwa wale wanajeshi wanafahamu kwamba wakiambiwa funga mguu unafunga, geuka nyuma unageuka, lala chini unalala. Hakuna cha kusema hapana. Ukisema hapana, utapata shida. Utapata shida. Sasa Bwana anasema tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo? Kwa siku hizi zote hizi ambazo wanawake mmekuwepo mahali hapa, mlikuwa mnajipika. Mlikuwa mnajipika. Manake mkiondoka hapa moto ukawake kwenye makanisa, moto ukawake. Haleluya! Manake usiondoke hapa alafu ukapoa. Moto huu huu ambao umeanza nao hapa, hey, mkawa na maombi ya siku, mkasema hawa ni makamanda hawa, wanajeshi hawa. Manake mambo hayawezi kuenda bila maombi.
Na kanisa la mahali pamoja kukiwepo na wanawake, kukiwepo na wanawake mambo yanakwenda. Hebu tujipigie makofi basi. Mambo yanakwenda kwa sababu wanawake ni waombolezaji. Wanawake ni jeshi kubwa. Haleluya! Mambo yanakwenda. Tunajivunia hata section yetu ya Geza Magharibi kuna wanawake ambayo ni jeshi kubwa. Haleluya! Mimi najisikia vizuri sana kuona jeshi kubwa limetanda mahali hapa. Haleluya! Najisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mpendwa, nina neno moja moja tu, kwamba baada ya kufunga kambi hili tukaone moto unawaka, injili inahubiriwa, maombi yanafanyika. Haleluya, haleluya, haleluya! Hilo ndio ombi langu. Tusiende tukalale. Bwana wa mabwana ametupa agizo. Kamanda anaambiwa Bwana wa majeshi. Huyu ni Bwana wa majeshi. Manake sisi ni wapiganaji, tunapambana. Tunaye Bwana wa majeshi ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Haleluya! Yeye anasema mimi, yeye ni kichwa cha kanisa. Kichwa cha kanisa. Kichwa maana yake ni kiongozi. Kiongozi. Kwa hiyo tunajivunia kwa sababu tunaye kamanda ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajivunia. Mimi nataka nikwambie, mimi huwa sina mashaka nikienda mahali popote pale, najua ninaye kamanda ambaye ni Yesu. Hata mimi nimekwenda maeneo mengi wapendwa, usinione hivi. Nimekwenda maeneo mengi kwenye maeneo ya umisheni. Nimekwenda hadi Pemba. Kama unabisha umuulize nani, makamu askofu wa jimbo, atakwambia mlienda na mchungaji Romano Pemba? Atakwambia. Nimekwenda Sumbawanga. Sumbawanga maana yake nini? Tupa uchawi. Kule Sumbawanga kule Sumbawanga tulikwenda timu ya umisheni na tumefika kule, tulikuwa na wahubiri wangapi? Wawili. Sasa mimi nikaambiwa, bwana wewe utakuwa mhubiri wa kwanza. Na sifa yule mchungaji akatuambiaje? Akasema hivi kwamba yani kuna wahubiri walikuja hapa wakatunguliwa. Sasa kwa hiyo yani tunapotaka kuhubiri tunataka kuhubiri, basi mtu anakuwepo chini tu, hapandi kwenye jukwaa. Kasema sasa tunataka tuvunje rekodi. Na mhubiri wa kwanza Wakasema Romano utakuwa mhubiri. Nikasema sawa kabisa. Haleluya. Siku ya kwanza nikahubiri, siku ya pili nikahubiri, siku ya tatu nikahubiri. Hakuna mtu anayeokoka. Watoto tu ni wanakuja. Wanakuja. Lakini Mungu alichokitenda kwenye kambi lile ambalo tulikuwa tumeweka, watu walikuwa wanakuja usiku. Anakuja kujisalimisha, nimekuja kuokoka. Napiga magoti, tunamuongoza sasa. Mpaka tumeondoka, mpaka tumeondoka, tuliacha washirika 30. Sasa tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo? Yaani nimefurahi wakati mkurugenzi anasema kwamba tuna mipango ya kwenda wapi? Pemba. Mtamkuta mchungaji mmoja anaitwa Mfundo. Haleluya. Wewe nendeni mkamuulize tu, jamani, unamfahamu mchungaji Romano? Atawaambia tunafahamiana. Hata kwenye mkutano wa baraza la waangalizi tulionana naye, na natamani kwamba niweze kwenda tena huko. Mungu akinijalia nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo? Mwanamke usitulie. Mwanamke fanya kazi ya Bwana. Mwanamke shuhudia. Mwanamke omba. Bwana ataonekana. Moto utakwenda kuwaka kwenye section yetu ya Geza Magharibi. Haleluya. Jamani, inatosha eh? Inatosha. Inatosha. Sasa hebu naomba usimame. Umuombe Mungu kwamba Mungu, yani ukiondoka hapa uende ukawashe moto. Uende ukawashe moto. Moto ukaendelee kuwaka. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza Bwana. Anaweza Bwana, anaweza Mfalme, anaweza Yesu. Urisha tarabu. Weza. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Baba, unaweza mambo magumu, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza, unaweza. Osekirabashaka rataraboseke nakasakapadiado rikilikiseki riatarabosaka rikashaka. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana akusaidie, akuwezeshe, akutie nguvu, uifanye kazi ya Mungu, ukaifanye kazi ya Mungu hata unapoondoka mahali hapa, ukaifanye kazi yako Bwana. Asante Mungu wa milele, asante Baba Mtakatifu, asante Mwokozi wangu Yesu. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Rika raboshata. Hebu piga makofi, mshangilie Bwana, mshangilie mfalme Yesu. Anastahili kupokea sifa, anastahili kuinuliwa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Ni wewe Baba, tumaini na msaada, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujafunga kambi letu, nimlete mkurugenzi ili aweze kusema yale yaliyoko mbele yetu.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Tumepewa agizo, kwa hiyo tukitoka hapa tukatumike. Basi kabla mwangalizi wetu hajafunga kambi hili, iko ratiba kama mbili, lakini ile moja tutapata chakula tu wakati amekwisha kufunga kubariki chakula.